Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Tuko bado tunazidi kumwaga moto, tuko na ndugu yetu Ras Kajole, tunazidi kumwaga moto. Lakini pia kabla ya kuendelea na kipindi chetu cha maisha ughaibuni, kwa watu ambao mna join sasa hivi, ambao mmeingia kwenye YouTube yetu channel, tunaomba pia mtu subscribe pia channel yetu, tunaomba pia mshare na mcomment na mchoose. Na pia tunapenda kusisitiza kwa wadau zetu kwamba mnaweza mkatuchangia kwa chochote kitu ambacho tuweze kuweza kununua kamera. Kuna ndugu yetu mmoja jana leo nadhani jana, leo asubuhi kitu kama hicho amechangia hela shilingi 67,000 kwa ajili ya ununuzi wa kamera.
Kamera, kamera,
Ndugu yetu mmoja, jina nimelisahau kidogo, lakini nitalikumbuka inshallah. Kwa hiyo naye ametuchangia hela kwa ajili ya ununuzi wa vitu kamera.
kamera, kamera, vifaa vingine
Kwa hiyo pale tuna ile shilingi 50,000 na hii 67,000, kwa jumla tutakuwa tuna laki moja na 117,000, sio?
10.
Kwa hiyo tuna mdogo mdogo hivyo hivyo. Kwa hiyo watu mjitokeze muweze kutuchangia tuweze kununua kamera na vifaa vingine inshallah. Kwa yote ambaye anaweza kutuchangia basi tunakaribisha ili muweze kutuchangia chochote kitu, ili mradi tuendelee na kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Tuendelee kumwaga moto Ras Kajole.
Sefu, nilikwambia usikate tamaa bro. Binadamu si unajua bwana. Binadamu. Binadamu anaanzia mbali sana. Basi Babu Sefu, ile siku nilivyoingia ndani, alikuwa mawazo yangu hayako sawa. Nadhani nalirudia hiyo neno ile.
Hayako sawa.
Kama mawazo yangu hayako sawa, nafsi yangu ikawa imeingia kitu fulani uoga. Yaani imeingia uoga Babu Sefu totoro, yani uoga.
Uoga.
Basi nikasema wacha nipumzike. Lakini kupumzika yenyewe Babu Sefu nilivuta mto tu nikauweka kwenye kichwa, miguu na viatu nikaweka juu ya kitanda.
Juu ya kitanda.
Nikawa nimetulia yani. Nataka usingizi uje lakini usingizi hauji.
Hauji kwa mawazo.
Nafikiria yani kuhusu na tukio. Kasema no sweat, wacha hivi ilivyokuwa. Ngoja tumuombe Mungu asubuhi itakuwaje, nitakapoamka asubuhi tutajua.
Asubuhi.
Basi Mwenyezi Mungu akaleta asubuhi, kukakucha salama.
Salama.
Mr. Lee kaja akanigongea tena. Abdul, you wake up today, you wake up right? Nikamwambia yes, I'm wake up right. Akaniangalia kwenye uso. Na mimi nikamwangalia Babu Sefu, yani ananiangalia na mimi namwangalia.
Angalia, mnaangaliana
Akaniambia Abdul, you mustn't hide anything to me. Yani nisifiche kitu chochote kwake.
kwake.
Nikamwambia okay Mr. Lee, I'm not hiding nothing to you. Anaambia okay, even there is something bad happen in your home, you mustn't hide to me, you must tell me what is happened there. Nikamwambia nothing happened, all my relatives there okay, okay. Why you got to think, you got deep thinking Abdul? Yani kwa nini una mawazo ya ndani zaidi? Nikamwambia just a matter of time Mr. Lee. Akanambia okay, so let's go work. Aliponiambia vile let's go work, kidogo nikawa nimesita Abdul na Mr. Sefu. Nikawa nimesita kumpa jibu la haraka.
La haraka.
Basi alipoona vile nimesita kumpa jibu la haraka, huyo akaenda zake ndani. Mimi nikarudi ndani, nikakaza viatu vyangu kamba vizuri, nikapiga mswaki, nikachukua ile bulletproof vest nikavaa juu na jinsi langu, nikatoka uani pale. Natoka uani, mara vimanyunyu vinanyonyota, vimanyunyu vya baridi vile, mwezi wa 7 vinanyonyota vya vya vya. Mara anatoka Abdul, let's go. Huyo nikamwacha akatangulia, mimi nikafuata nyuma. Fungua gari na mimi naingia nyuma, huo tukatoka na gari. Tukaenda zetu Elsies River. Tuko njiani natoka pale Rylands mpaka nakwenda Elsies River. Hamna aloongea.
Kimya.
Mimi sijaongea wala yeye hajaongea.
Lakini kumbe vile anavyoendesha gari ananiangalia mimi kwenye kioo cha ndani kile.
Mm. Mm.
Nilipokuwa nimekaa. Sasa mimi nilikuwa sijamshtukia, lakini baadaye nilimshtukia kwa sababu kioo kile cha ndani namuona mara anakiweka vizuri.
Sawa.
Mimi najua labda pale nilipokaa mimi namziba asione nyuma.
Nyuma.
Lakini baadaye nikaja nikashtuka, Mr. Lee alikuwa ananiangalia mimi. Basi mpaka tukafika dukani kule. Fika dukani, nikaingia dukani. Nikaangalia mle dukani mote, nikazunguka mle. Afu baadaye kabla sijaanza shughuli, Babu Sefu sikuficha, nilitoka nikaja mpaka pale kwenye kidato cha duka letu lile alipopigwa mtu risasi nje.
Mm. Mm.
Nikaja nikawa napangalia pale nje sana tu. Mr. Lee akaniita ndani, Abdul. Nikageuka, naam, ananiambia come. What the feeling you have? I saw you going there on that door steps. You look that place down there. That the day they was shooting someone there. And I'm yeah. Just looking at it, on it, Mr. Lee, but nothing. And I'm okay. Go back in your place. Nikaenda zangu kule store. Nikawa nimetulia. Babu Sefu, ile siku mimi sikufanya kazi yoyote mle ndani dukani, zaidi ya kutembea. Nimekwenda kule mbele, nimegeuka, nimeenda hivi, nimerudi, nimekuja, nimekaa sehemu yangu. Sasa kumbe vile nilipokuwa siji kule Elsie's River, yule mwanamke wa yule mshikaji wangu yule wa pale Elsie's River yule, kumbe huwa anakuja sana mle dukani mle.
Mm. Mm.
Anakuja mara kibao mle dukani. Kuna kijitoto kimoja cha kike cha mle mle dukani, kanambia Abdul, nikamwambia naam. Anambia there is a woman coming asking for you here. Every day she coming. Anambia even yesterday also she was here in the shop. Nikamwambia okay, I'm already know her. Nikarudi zangu kaa nimetulia. Mara dakika kadhaa tu kabla hata saa 5 yule mwanamke anaingia mle duka na kitoto chake.
Dukani.
Tata, Abdul, salamu alaikum, alaikum salam. Nikahagi naye nini. Nikamwambia what the problem? Someone told me you came many time here in the shop. Nikamuuliza una matatizo gani? Kuna mtu kanambia unakuja mara kibao hapa dukani. Anambia Abdul, I don't want even to talk long with you here in the shop. But if you got the chance later, you can come home. I'm going to told you. Anambia kama nitapata nafasi baadaye niende nyumbani kwao.
Nyumbani.
Lakini kutoka pale dukani ni nyumba ngapi? Nyumba kama 7 tu hivi.
Mm.
Kutoka ile, maana ile duka ndo liko kwenye kona ya ule mtaa. Yaani ni nyumba 7 tu. Umefika nyumba yao ya mwisho. Nikamwambia okay, I'm going to come in there. Anambia okay Abdul. Huyo katoka mpaka anafika tena mlangoni akageuka tena Babu Sefu akarudi. Anambia Abdul, you know what I'm going to tell my children? Yesterday I didn't have nothing for me and my children, Abdul. You can help me now. Babu Sefu sikufichi, nilikuwa nimetoka kule home na randi 50 tu mfukoni na nimelala nayo tokea jana usiku. Nikatoa ile randi 50 nikampa. Nikamwambia this I have it. Thank you, shukrani Abdul. Huyo akatoka spidi akaenda zake. Kumbe vile yule mwanamke anakuja anaondoka, Mr. Lee anamuona.
Unamuona.
Nikasema ngoja kidogo nichangamke changamke hapa duka. Nikaanza kuchangamka changamka kidogo pale dukani. Weka hichi sawa, ingia store, weka hivi hivi. Mpaka inafika saa 6 mchana. Unajua maduka yao South Africa wana kitu saa kuna clock, yani mfanyakazi yoyote anakuwa na kadi yake.
Mm. Mm.
Ukienda kwenye ile saa pale unaitumbukiza ile kadi.
Ukiitumbukiza ile kadi inatobolewa tawa. Yani inakuwa ni sign kwamba wewe ulifanya kazi kutokea asubuhi mpaka lunch time.
Mm.
Ukitoka jioni pia ile saa pale, saa kubwa, unaenda unatumbukiza ile kadi ya inatoboa tena, yani inaonyesha kwamba siku fulani huyu kafanya katika ile wiki.
Ndio.
Basi kufika saa 6 akatoboa. Mimi sitoboagi. Mimi huyo nikatoka nje. Nilijisahau nikajua ninayo hela mfukoni, nikarudi tena kwa Mr. Lee. Mr. Lee, I don't have nothing to buy something to eat. Akanitolea randi 100 akanipa. Kanipa hela ile, alafu akawa akaniangalia kwa sababu kamuona yule mwanamke kaja pale dukani pale, akaniangalia akabullshit. Nikasema ngoja lolote litakapokuwa, ngoja nende mpaka kule kwenye ile nyumba. Basi nikatoka huyu tata mpaka kwenye ile nyumba. Nafika kwenye ile nyumba nakuta machizi wamekaa nje pale, kama machizi kama watano, wengine wamekaa juu ya vibaraza kile cha juu, au sio Babu Sefu, eh? Watu na misigara, watu wengine wameweka kikopo, unajua kama hichi kisadolini hichi, Kinajazwa maji kile Babu Sefu, eh?
Mm.
Sasa wanavyovuta ile button wanakuwa wanapasia. Sasa mtu akijisikia vibaya anatema mate au anatapika kabisa mle kwenye kisadolini. Sasa nilipowakuta pale barazani, yani na kile bottle cop, wenyewe wanaita bottle cop, yani ule mdomo wa bottle wa chupa ule unaovutia madawa ule. Kile kichupa kile kimewekwa juu ya kile kibaraza kile. Ule machizo wamekaa kama watano. Angalia, akamwambia salamu alaykum, mmoja ndo akajibu alaikum salam. Angalia ndani namuona yule dem na yule mtoto. Huyo mimi nikaingia ndani. Naingia ndani nilikwenda kukaa na yule dem kisehemu tu, basi hao machizi wote waliinuka wakaniangalia mle ndani kama watatu hivi. Wakawa wananichungulia mle ndani mlango, nimekaa na yule mshikaji. Sasa kuna wawili ndugu zake yule mshikaji yule alofariki yule. Naona Babu Sefu wakawa yule wale wakawaambia wale, huyu bwana mshikaji wake marehemu nani ndio mshikaji wake anauza duka lile pale lile. Ndio naona wote wanarudi wanakaa. Basi yule demu ananiambia, bwana Abdul, I live in bad life here. Very bad life I have it. Naambia, what kind of bad life? I don't have nothing. And you see this house? This house, all this family, they are gangster. So when I'm here, there is one guy. Anaambia baba yake mdogo huyu hapa, yule mtoto yule.
Mm.
Anaambia baba yake mdogo huyu hapa anafanya kazi viwandani. Yaani huyo ndo akipata hela mwisho wa mwezi ndo huwa ananipa.
Ananipa.
Nikamsikiliza akaongea. Nikamwambia sasa, you know, me I don't have nothing. I'm working like other person are working. So you know what I'm telling you? You can come there to the shop and then you can tell that my boss, of course, that my boss, he know your husband, he was passed away. Naambia kutokana na yule bosi anajua kama mumeo alifariki. Naambia Abdul, really? Nikamwambia really, you can come it. Anaambia okay, but I'm not gonna coming today, I'm gonna come another day. Nikamwambia okay, I'm going. Anaambia okay Abdul, you can go. Huyo nikatoka. Nafika pale nje tu, wale machizi wananishtua, awe awe bongo man. Nikamwambia we brothers, you right my bongo man? Nikamwambia I'm right man. You want to smoke my bro man? Nikauliza what kind of smoking you want? We want cigarette my bro man. Lakini vile ninavyowacheki pale chini wana karatasi ya Mandrax imejaa unga ule wa Mandrax kibao. Sasa kwa akili yangu ilivyonijia haraka haraka, wao walikuwa hawana sigara ya kumixia kutia na bangi, yani ile sigara una mix na bangi alafu ndo unatia ndani ya kile kichupa. Alafu ndo unachukua ile Mandrax unamwagia juu, alafu unachukua njiti ya kibiriti inakoregana.
Ndio. Nakoroga.
Akili tu ikanambia hawa hawana sigara ya kuchanganya.
Away, let's go to the shop. Mmoja akaamka, nikaamka nikaenda naye, nikaingia naye dukani, nikamnunulia pakti moja ya Stuyvesant.